Utii bila shuruti au ukosee sheria uadhibiwe. Hakuna kutokujua, yani no ignorance of law. Yani sheria ukishakosea, kinachofuata pale huwa ni adhabu moja kwa moja. Kwa hiyo moja kwa moja uhuru wa mtu kumbe ni kuchagua aidha atii ile sheria bila shuruti au aivunje aadhibiwe. Neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Ina maana sharti la kila mwenye pumzi ni lazima amsifu nani? Amsifu Bwana, amsifu Mungu. Moja kwa moja uhuru wako wewe mwanadamu ni aidha kuchagua kutii ile sheria ama kutii neno la Mungu kwa kumsifu Bwana na kumtukuza, au kuvunja ile sheria udondokee kwenye adhabu moja kwa moja. Huu utawala wa Mungu manake unatawaliwa na mfalme. Mungu ndiye mfalme wa wafalme, Mungu ndiye mtawala mkuu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, watu huwa wanadhani kuna kitu kinaitwa freedom. Nimekupa maana halisi ya dom upate kujua kwamba dom manake ni state or country, yani ni particular territory. Kwa hiyo unaposema sasa kingdom manake ni chini ya ufalme wa Mungu. Kwa habari ya freedom nitakuja kufundisha hapo mbele kidogo, utanielewa vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja binadamu wote tupo chini ya kingdom, maana yake tunaongozwa kupitia sheria ya Mungu ambayo kimsingi ni neno la Mungu. Kwa hiyo wanadamu wote, kila aliyeumbwa maana yake yupo compelled kutii ile sheria, kutii neno la Mungu kama sheria yake, kwa sababu Mungu ni muumba wa vyote na yeye anatawala vyote, anatawala kupitia neno lake. Naposema Mungu ni mtawala wa vyote, sikiza nikwambie, kila kitu ambacho kimeumbwa na Mungu kipo jinsi kilivyo, sio kwa bahati mbaya. Mungu ameumba watu, Mungu ameumba nchi, na kila kilichoumbwa na Mungu kinatii sheria ya neno la Mungu. Yaani kila kilichoumbwa na Mungu kutii sheria ya neno la Mungu ni mandate, hilo sio ombi, ni lazima. Dunia yetu ni moja kati ya sayari ambazo zipo, lakini zile sayari unazoziona pale ama tunazoziona, tunazozisikia, sayari kama sayari hazipo kwa bahati mbaya. Nimekwambia kila kilichoumbwa na Mungu maanake moja kwa moja kimewekewa utaratibu, kimewekewa sheria yake ya namna kitakavyokuwa kina exist, kwa namna kitakavyokuwa kinaenenda. Nimetoa mfano wa sayari kwa sababu sisi pia duniani ni dunia ni sayari. Ni sisi tupo duniani, lakini pia nje ya dunia zipo sayari nyingine. Kwa hiyo sharti lililowekwa katika sayari zote ama sheria iliyopo katika sayari zote ni kwamba sharti lake ni lazima hizi sayari zote zilizunguke jua. All planets must revolve around the sun. Huo ndio utaratibu na ni mandate. Mandate, yani hiyo ni lazima, kwa sababu Mungu ni mtawala wa vyote na yeye anapokuwa anatawala, huwezi kutawala bila kuweka sheria, huwezi kutawala bila kuweka utaratibu fulani kwa wale unaowatawala. Ule utaratibu utawasaidia wale kuenenda namna inavyotakikana, kuenenda kwa namna ambao wanatakiwa kwenda. Kwa hiyo ina maana uhuru wao wale watu moja kwa moja ni kutumia hiari zao kutokea ndani, kutii ile sheria ama ule utaratibu, watii bila shuruti ili waendelee kuwepo, au wavunje ule utaratibu waadhibiwe. Mungu kama mtawala wa vyote hatawali hivi hivi. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Kila unachokiona, hata sisi watu tupo hapa sio kwa bahati mbaya. Ni mtu ambaye anakosa akili na maarifa kudhani kwamba yupo hapa duniani, yani yupo yupo tu. Akili ya kwanza mtu anayotakiwa kuwa nayo ni kujua kwamba yupo Mungu anayetawala vitu vyote, yupo Mungu aliyemuumba, yupo Mungu aliyemleta. Hakuna mtu amekuja mwenyewe hapa duniani. Kila uliyepo duniani hukuja mwenyewe, yupo aliyekuleta, na aliyekuleta amekuleta specifically kwa ajili ya kusudi maalum.